Jamii za Somali na Borana zinazoishi katika kaunti za Garissa na Isiolo zimeamua kuishi kwa amani baada ya miaka mingi ya mizozo ya mipaka iliyosababisha watu wengi kupoteza maisha yao. Viongozi wa jamii hizo mbili walitoa wito kwa mashirika ya kijamii yanayoweka juhudi za kuleta amani kuanzisha miradi itakayotumiwa na jamii zote mbili ili kuimarisha utangamano. Wakizungumza mjini Modogashe, wenyeji waliitaka serikali kuu na za kaunti kusaidia kamati za usalama kifedha ili kufanikisha juhudi zao za kuleta amani. Aidha, wazee wa jamii hizo walitoa ombi kwa wakuu wa usalama kutekeleza mkataba wa amani wa Modogashe wa mwaka 2011 ili kumaliza uhasama kati ya jamii za wafugaji.
Economic imeenda chini, lakini kwa sasa tunashukuru kwamba mambo yote imekuwa a thing of the past. Kwa hakika amani ni kitu muhimu sana. Tena Modogashe tuko na district tatu ambazo zimekaribiana, Isiolo, Wajir na Lagdera, na ni muhimu sana hii NGOs ambazo ziko hapa, tungeomba wafungue ofisi hapa, wakae na wananchi, waelimishe, wafungue ofisi hapa ili wananchi waelezwe maana ya amani.
Tunataka fungueni ofisi yetu hapa, usalama itendeke na ikuwe kubwa. Sisi sio wanyama, hatutaki wavulana wetu wauane huko Gambo mara hapa. Sisi wakina mama tunateseka moyoni. Ni nyinyi wanaume ndio mnafanya hiyo makosa.
Kwa nini wewe unaua mwenzako ukimuibia, ama kwa sababu ya makosa mmekosana kidogo? Why do you kill? Why do you fight? Haisaidii mtu yeyote, haikusaidii. Hata kama utaepa hapa, ingawa sisi tutajaribu kadri ya uwezo wetu ukabiliwe kupitia sheria uliowekwa, lakini hata ukiepa hapo, utaepa kwa Mungu kweli? Utaepa kwa Mungu kweli?